Na kutembea katika upya, ili jina lako Bwana likatukuzwe kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Sasa tunaenda kuangalia furaha, tunda la pili. Tunda la pili, furaha. Furaha ni kutambua na kuthamini ulichopokea. Furaha ni kutambua na kuthamini kile ulichopokea. Furaha ni kutambua na kuthamini ulichopokea. Kama mimi ni mnung'unikaji, mlalamishi kwa sura yoyote ile, majibu ni kwamba sijatambua nilichopokea. Sijatambua nilichopokea. Na kwa sababu sijatambua nilichopokea, siwezi kukithamini. Kwa sababu sijatambua nilichopokea, siwezi kukithamini. Na hapo ndipo panapokuja sasa tatizo la watu kuwa ndani ya wokovu bila kushiriki ile furaha ya wokovu. Hapo ndipo palipo na tatizo ambalo tulilo nalo ndani ya wokovu, ambapo tunakosa furaha, yaani tunashindwa kushiriki furaha ya wokovu kwa sababu hatujatambua bado tulichokipokea, hata ndio tuweze kukithamini, ndipo sasa tuweze kuishi katika hicho. Yaani iwe ni mfumo wa maisha yangu ujengwe ndani ya hicho. Furaha lazima iwepo. Furaha lazima iwepo, na furaha hiyo lazima iwe imebeba kitu. Wakati Musa wako kwenye safari zao kutoka Misri wanaenda huko katika nchi ya ahadi, wakafika mahali kwenye Kutoka 33, wakafika mahali akaona vitu haviendi, vitu vimekaa vibaya. Kwa sababu alikuwa ametambua na alikuwa amethamini, yani alitambua kile alichokuwa amebeba, ametambua, amethamini kile alichokuwa amebeba. Alimwambia Mungu, angalia mstari wa 12, wewe waniambia wachukue watu hawa. Maanake alitambua nini anatakiwa kufanya na ndicho anachokifanya. Kwa hiyo anamkumbusha Mungu, ulisema hiki na mimi ndicho ninachofanya. Ulisema wachukue watu hawa, mimi nikawachukua, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, kwamba mimi nilikuamini nikaingia kutendea kazi kile ambacho umesema na mimi. Sikuhitaji kujua kingine chochote, kama jinsi mnavyotaka kujua wewe leo. Ukiambiwa nenda mahali fulani kafanye kazi, wataka ujue utalala wapi. Sijasema usijue, lakini nafundisha kwa misingi hii. Utalala wapi, utafanya nini, sijui nini. Unatafuta vitu vingi. Nehemia, Mungu akubariki. Nazungumza na Nehemia, namuuliza sasa kule vipi? Anasema mama, kule ni kitume, huko niliko ni utume, ile ni kazi ya utume. Hata kuishi ni kukaa kitume. Kwa maana yake ni kwa hiyo sasa unarudi lini? Anasema narudi, na kwa ajili ya Yesu nitakaa kule. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Wewe umesema wachukue hawa watu, na huku niambia nani atakaye kwenda na mimi, lakini ukasema unanijua, walijua jina langu, Kwa sababu mpaka ukanituma ulinijua kwamba ndiyo mimi nayestahili. Sasa mimi ninapoanza maswali yangu ya na PO Box, ni mimi ndio sijajitambua, alafu ni mimi ndio sijatambua, ila yeye anatambua. Mpaka akasema, Helena, naweka hii ndani yako, nenda karudishe kanisa langu kwenye nafasi yake. Mimi kabla sijatambua, shuhuda zangu mnazo, lakini baada ya kujitambua, shuhuda zangu mnazo. Kuna utofauti wa kutambua kitu ndipo ukithamini. Kabla wakati huo sikuweza kuthamini kazi, lakini baada ya kutambua nilianza kuithamini kazi, na mpaka kufika leo sitaki mtu afanye mzaha na kazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu nimekitambua, na kinapoonekana hakiendi kinavyotakiwa, mtaniona nikiinuka. Kama jinsi Mungu alivyokuwa amemwagiza Musa, kila kitu alikuwa yeye yuko sawa tu, lakini siku ambapo kile ambacho ndo alikuwa amemwambia Musa, ambaye ndo akawa anamwambia Musa, anasema hapa, alipoenda vibaya, tumeona walimuona Mungu aliwaita chemba, akasema njooni hapa, njooni, njooni, njooni. Aliwastahi, wakamaliza muujiza ule, maji yakatoka, kazi ikamalizika. Ndio akamwambia, we Musa, njoo hapa na Haruni. Kwa nini hamkunistahi mimi? Kwa nini? Kwa sababu walienda kinyume na kile walichokuwa wamekitambua. Ndio akasema, kwa sababu hiyo mmeshindwa kuniheshimu mimi mbele za taifa la Israeli, hautaingia, hautaenda, hautafika. Sasa furaha ya Musa ikaishia pale. Wako wanaenda, yeye anajua mimi sifiki, wanaenda anajua mimi sifiki. Moyo unabaki kwenye masononeko ya aina fulani kwa sababu furaha haipo. Mtu yeyote ambaye hajajitambua na hajatambua hicho ambacho anatakiwa aidha kukaa kukifanyia ama tuseme wokovu. Wacha nizungumze habari ya wokovu. Mtu yeyote ambaye hajatambua wokovu anaishi kwenye wokovu na mashaka mashaka na wasiwasi wasiwasi na kutokuamini kuamini. Anakuwa kama vile hajui hatma. Anapiga kelele kwenye kinywa akisema habari ya wokovu, lakini kwa uhalisia wa kuishi kwake hana uhakika hata na huo wokovu wa siku hiyo. Sio wa kumuingiza mbinguni tu akifa, hata wa siku hiyo wa kumwezesha yeye kuishi siku hiyo hana uhakika. Hana. Sasa huyu ni mtu ambaye hana furaha. Najaribu kuifafanua furaha tunayojifundisha ni ipi. Sio furaha ya kucheka kwa sababu Helena amezungumza. Hiyo sio furaha. Hiyo inaitwa happiness. Sio furaha ya kucheka kwa sababu nimepata mume. Hiyo inaitwa happiness. Sababu Kiswahili ni kifupi. Furaha tunayozungumzia inaitwa joy. Furaha yake Bwana iwe pamoja nawe, the joy of the Lord. Furaha yake Bwana iwe pamoja nawe, sio happiness. Maana Mungu hatoi vitu, yani hatoi furaha, yani haachilii furaha yake kutokana na vitu. Furaha ya Mungu haihitaji vitu vinavyoviona katika ulimwengu wa damu na nyama. Sasa hiyo furaha ambayo tunaisema ni happiness ndio furaha inayotokana na sijui umepata gari, sijui umepata nyumba, sijui umepata pesa, sijui hivyo hivyo vitu vya hapo. Hii joy tunayoizungumza ni hata wakati kuna magumu ya kiasi gani, furaha hiyo inabaki na wewe. Ndio walikuwa nao kina Paulo wakaweza kumaliza kusudi lao. Ndio walikuwa nao kina Paulo, yani mitume wale, wakaweza kufikia hatua hata nani Yohana alivyotumbukizwa kwenye pipa, moto ulishindwa kufanya kazi yake ya kumteketeza ile lami. Furaha hiyo ndio walikuwa nao kina Shadrach, Meshach na Abednego. Hata walipotupwa kwenye moto, hauna moto wa kuweza kufanya kitu. Furaha hiyo ndio alikuwa nao Danieli, ndio hata alipotupwa kwenye tundu la simba, simba wakawa marafiki zake. Kwa sababu furaha inaondoa ubinafsi. Hii joy inaondoa ubinafsi.
Inaondoa ubinafsi kwa sababu mtu anayekuwa na furaha hiyo anaweza akaitoa nafsi yake kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa manake sijasema unaenda kufa, yani kwa maana unaweza ukasema okay, mimi nina hii pesa tu, alafu natolea mfano, natakiwa kutoa sadaka. Yaani mathalan nitolee mfano huu, nina noti moja ya 10,000 na sina mahali pa yani sina change, yani hela ya change sina, alafu na sina nauli ya kutoka kanisani niende napokwenda, sijui ndo nyumbani. Nikifika nyumbani sina chakula kanisani. Sasa natakiwa kutoa sadaka, na ni marufuku kufanya biashara kwenye kikapu cha sadaka, kuandika sijui change sijui. Kuna watu wanafanyaga hizo biashara, ni marufuku, biashara hizo hazifanyiki. Jipange mwenyewe huko huko, ukishindwa kujipanga shauri yako. Kwa hiyo kwa sababu hizo, hii noti 10,000 sasa nifanyeje? Hapo ndio tunazungumzia ile furaha iliyoko ndani yangu kwa ajili yake Bwana, huwa inaondoa ubinafsi. Yaani ubinafsi manake nafsi yangu inakuwa haipo, nizungumzie tu kwamba imekufa. Kwa sababu binafsi manake ni kwamba nafsi bado imebeba uhai. Sasa furaha hii tunaosema joy ni furaha ambayo nafsi yangu haipo, ila ni Bwana ndio yupo. Furaha yake ndio inanitawala mimi. Kwa hiyo kitu nitakacho sasa, mimi ndio natakiwa kufanya maamuzi. Nafanya maamuzi gani? Ilinitokeaga siku moja nikawa na 15,000, 15,000 sio 17,000, 17,000 au 18,000. Sasa nina 1,000, nina 2,000, nina 5,000. Nazitaka hizo hela za change kwa sababu nina kazi nazo kwenye mambo yangu. Lakini sasa nataka nitoe sadaka, alafu 10,000 hiyo noti moja nyekundu nina kazi na tayari nishaipangilia kazi ya kwenda kununua kitu fulani ambacho kinauzwa 8,000 sio 9,000. Sasa nasema ni Elena nazungumza huyo ndani. Nasema nikitoa hizi za change mimi nazihitaji na kazi nazo. Yaani ndio nataka kuzipeleka mahali kufanya kila kitu. Lakini hii 10,000 na sina mahali pa kwenda kuchenjia kusema kwamba ninaweza nikaenda nikapata change. Nikitoa hii 10,000 sasa alafu nitanunua na nini kile nilichokuwa nimetaka kununua, nishapanga mwenyewe sasa. Nitoe nini sasa? Nitoe basi 5,000. Nikajisema nitoe 5,000 basi. Nikasikia tu ndani naambiwa chini ya kiwango. Maana hiyo bei nilikuwa napigia hapo sasa. Chini ya kiwango, nikasikia tu chini ya kiwango. Sasa nifanye nini? Nikasikia tena sauti nyingine inaniambia nina uwezo zaidi ya hizi. Yaani hiyo noti nyekundu naiangalia hapo kama dhahabu, ananiambia nina uwezo zaidi ya hiyo. Sasa hiyo hiyo iliingiza kwenye bahasha. Sasa hiyo hiyo ingiza kwenye bahasha, ikaiandikia mimi na staili yangu ya kupangilia kila mahali niwe nimetoa, nikaipeleka. Furaha yako na Bwana, ama furaha ya Bwana hii tunayosema joy of the Lord, inaondoa ubinafsi. Ubinafsi ndio hufunga mlango wa furaha. Ubinafsi unafunga mlango wa furaha ndani ya mtu, kwa sababu wakati unapofikiria kwamba hii ni halali mimi yani kujilimbikizia, maana sasa hilo neno usije mtu akanitafsiri vibaya kwamba huyu anataka kutuambia nini sasa, lakini neno ambalo lazima nilitumie. Wakati unafikiria kwamba unaweza ukajilimbikizia kwa sababu nafsi yako ndio inaona hicho na inataka hicho, kumbe ndio wakati unaenda kupoteza. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kumbe ndio wakati unaenda kupoteza, kwa sababu hakuna ubinafsi unaoshirikiana na furaha ya Bwana. Hamna. Hamna. Furaha ya Bwana inavuka, iko juu ya ile mipaka ya ubinafsi. Kwa manake furaha ya Bwana inafanya kazi Nje, sio nje, juu, inavuka mipaka ya nafsi ya mtu katika matakwa ya nafsi. Sasa chochote ambacho kinabeba matakwa yangu ni ubinafsi. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ni ubinafsi. Biblia inaposema mkabidhi Bwana njia zako na utathibitika. Kumkabidhi yeye ni kuondoa ubinafsi, kwa sababu sasa yeye ndio muhusika. Kutokumkabidhi ni kukumbatia ubinafsi, alafu ndio unashuhudia sasa hakuna furaha ndani ya wokovu, kwa sababu watu wamekumbatia nafsi zao, wamekataa kuziachilia. Kwa hiyo hakuna furaha nje ya nafsi ya mtu kuwa imekabidhiwa kwake Bwana. Yaani ubinafsi na furaha ya Kristo haviwezi kukaa pamoja. Kifikia hapo ni ubatili na hakuna kitu kabisa. Manake furaha hii, furaha ambayo inabebwa ama inaambatana na nafsi ni furaha ambayo haivuki mipaka ya rohoni. Na kama haivuki mipaka ya rohoni, kwa maana yake furaha hiyo iko kwenye nafsi na mwili. Chochote ambacho kiko kwenye nafsi na mwili hakimuhusu Mungu. Chochote kilichoko kwenye mipaka ya nafsi na mwili hakimuhusu Mungu. Kwa namna gani? Kwa namna hii. Nafsi inatamani, nafsi ina matamanio, na nafsi inapokuwa kwenye matamanio yake huuendesha mwili kutimiza haja ya nafsi. Sasa wakati mwili unaendeshwa na nafsi, na hapo kuna kanuni ya Mungu inayobebwa na roho inanitaka mimi kuitimiza. Mwili unaendeshwa na matamanio ya nafsi ili kutimiza haja ya nafsi. Roho itashindwa kuchukua nafasi yake. Kwa maana yake hapo ndio mwanadamu anakuwa umemweka katika vitu viwili hapo mbele, alafu kimoja kikachukua nafasi kubwa. Kwa maana yake furaha ya mwilini ndio itachukua nafasi, furaha ya rohoni itapotea, haitawezekana, haitawezekana, haitawezekana. Kwa sababu furaha ya mwilini inatimizwa kutokana na ile pressure ule msukumo unaotokana na yale matamanio sasa ya kwenye nafsi yangu. Kwa maana moyo wangu natamani nini? Kwa yale matamanio ndio yanasukuma ule mwili, na yale matamanio ya kwenye nafsi sasa ni mambo ambayo ni ya ulimwengu, ni ya ulimwengu. Kwa sababu unakuta, kwa sababu haikuvuka mipaka ikaingia kwenye roho, hata kuweza kuangalia kipi ndio cha msingi, kipi ndio cha stahili, kipi ndio kipewe nafasi, kipi ndio kifanyike. Nafsi inasukuma mwili, inasukuma mwili, inasukuma mwili mpaka mwili unaenda kutekeleza. Na ukishatekeleza kwenye mwili, rohoni sasa mwili utasikia furaha, nafsi itafurahishwa kwa sababu imetimiziwa haja ya moyo wake. Alafu roho inaanza ile kunyong'onyea, kwa sababu kuna pengo liko ambalo linatakiwa ama lilitakiwa kutimizwa, lakini halikutimizwa. Kwa hiyo roho imedhulumiwa haki yake. Na roho kudhulumiwa haki yake ni kuondolewa hii furaha ya Bwana. Kwa nini kuondolewa furaha ya Bwana? Kwa sababu furaha ya Bwana inabebwa na utulivu na amani. Sasa tutakuja kuviangalia baadaye. Inabebwa na utulivu na amani. Ikifika kwenye vipengele vyake nitaelezea. Sasa wakati roho ya mtu inasononeka kwa kudhulumiwa haki yake ya furaha, ni wakati mwili unajifurahisha Na nafsi imeridhika, imetosheka. Kwa hiyo wakati nafsi inatulia, yani ile sasa imekaa kwenye utulivu, kwa sababu imeshatimiziwa, haina tena pressure ya kusukuma mwili ikafanye ikafanye ikafanye, imeshatimiziwa. Ndipo umefungua sasa mlango wa adui kushughulikia roho yako, kushughulikia roho yako, kwa maana kutumia nafsi yako sasa kutengeneza uadui na roho, kutumia nafsi yako kutengeneza uadui na roho yako. Uadui unakujaje sasa? Haya, natakiwa kwenda kanisani, roho inadai inataka, nafsi inasema tayari ni uadui huo. Unajua leo ni ibada, natolea mfano, leo ni ibada, unajua unatakiwa kwenda kwenye ibada, lakini unakuwa hujisikii. Ni kitu gani hicho hakijisikii? Ni nafsi. Nafsi wameshatengana na roho. Roho sasa anaumizwa, nafsi anatumika, alafu mwili unatekeleza. Unatekeleza kuacha kwenda, kwa manake miguu yangu haitaenda, akili yangu imegoma, hisia zangu zimegoma, nia ya moyo wangu umegoma, nafsi imekataa. Kwa hiyo mwili hautainua mguu kweli. Tayari nafsi na roho ni maadui. Mwili na roho ni maadui, kwa sababu mwili anafanya yale ya nafsi ambayo nafsi anaifurahisha nafsi yake kwa matamanio ya moyo wake. Ndio pale Wagalatia alivyosema kwamba Paulo akasema basi enendeni katika roho, ndio hamtatimiza tamaa za mwili. Sasa zinazosemwa ni tamaa za mwili ambazo zinaonekana ni matendo. Ni matendo kwa sababu matendo hayo ni udhihirisho wa hisia ya mtu, ni udhihirisho yani ya kile kilichoko kwenye hisia ya mtu, ni udhihirisho wa kile kilichoko kwenye nia ya mtu, ni udhihirisho wa kile kilichoko kwenye moyo wa mtu, akili ya mtu, ufahamu wa mtu, hivyo. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaiona nafsi ya mtu kupitia matendo ya mwili. Tukikuona kwa sura fulani katika mwili, tunaijua nafsi yako hata bila kufunga na kuomba, kwa sababu kuna system ya utendaji ambayo ndio inamuendesha mwanadamu, aidha kwa kuwa hai kwenye katika, yani rohoni kwa upande wa Mungu, ama kwa mwanadamu huyu kuwa hai katika mwili, kwa maana katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa maana kama Warumi anavyosema, msiipende dunia. Sasa nani tunajuaje kwamba wewe unaipenda dunia? Si ni matendo ya mwili? Ndio tutajua kwamba wewe ni wa duniani. Sababu tutayaona matendo ya duniani, tutayasikia maneno ya duniani, tutaona sura ya duniani kwako. Kwa hiyo sasa tunaona tayari huyu ni mtu, lakini hawezi kuwa na furaha kwenye wokovu wake. Atabakia na furaha hii ya nje ambayo tunaosema, nimefanikiwa hiki, nimefanikiwa kile, nimefanikiwa kile. Hakuna dhambi kama vimeenda katika utaratibu, lakini kama kuna uadui ambao tayari ulishapatikana kwenye roho, wewe umeshafeli tayari, kwa sababu unachokisubiri ni vipigo sasa, kwa sababu nafsi hiyo hiyo ndiyo itakayotumika kama makao ya hifadhi ya silaha za kupiga roho. Kwa hiyo sasa wewe ndio utakuwa mshambuliaji wa roho yako. Yale ambayo yalikuwa mema kwako katika roho yatageuka kuwa matukano. Nafsi inashambulia roho. Ulikuwa unaomba, unaamua kuomba, unaomba. Tunatangaza kufunga kama kanisa, unafunga. Tunatangaza utendaji kazi ndani